Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka, ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ndugu zangu na dada zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee kunyunyiziwa baraka za Mwenyezi Mungu na pia kuanzishiwa siku yetu kama imebarikiwa. Maana huwa ninakujulisha kwamba kipindi cha Manyunyu ya Baraka ni kama tu vile ibada. Maana ibada iliyokamilika kuna wimbo, kuna maombi na kuna neno la Mwenyezi Mungu. Na yote mambo hayo yote matatu huwa tunayafanya hapa katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu kuambia siku yako ikawe ni ya baraka, utuletea neno la Mwenyezi Mungu, na pia tunabarikiwa na nyimbo kila asubuhi kupitia hiki kipindi. Hivyo basi karibu sana mpenzi mtazamaji, ili tukaendelea na kuyapokea hayo matatu, ili tukaweza na kubarikiwa wakati ambapo tunaanza siku ya leo. Atakayetuletea yoyote ni Pastor Everlyn Josphat kutoka kanisa la ABC Kikawani. Karibu tubarikiwe.
Na wasalimu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni asubuhi nyingine njema, tuwafaa tumshukuru Mungu pia kwa sababu ya kutupa uhai. Naomba tukaweze kuomba kwa ajili ya wazo la siku ya leo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uketie mahali palipo juu sana, tuziungama dhambi zote, makosa na hatia kwako. Lolote lile ambalo tumekutenda dhambi kwa kujua, kwa kutokujua, kwa kuenenda, kwa kuwaza, Baba tusafi kwa damu ya Yesu Kristo, ili maombi na dua zetu yasije yakawa kelele masikioni pako, mbali yakawe kama manukato kwako, ukatutendee sawia na mapenzi yako, tukushukuru. Wazo la siku ya leo li mbele zetu, wacha ukatutangulie mbele zetu kwa ajili yake na likatusaidie katika maisha haya. Kwa Yesu Kristo uliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba, amen. Maandiko matakatifu ya siku ya leo, nilikuwa naomba kwa sababu jana tuliweza kuomba na kujua ya kwamba vita ambavyo vipo Mungu atatupigania. Vita ambavyo vipo hata katika familia ni Mungu atavikomesha. Siku ya leo nilikuwa naomba tukaweze kujua na kufahamu ya kwamba tunayo neema. Hata katika vita zikiwa, tuna neema ya Mwenyezi Mungu. Na ndio manake nilikuwa naomba tukaweze kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili kifungu cha 12 mstari wa 9 na wa 10. Wakorintho wa pili kifungu cha 12 mstari wa 9 hadi 10. Na nitasoma kwa utukufu wa Bwana. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu utimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hivyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo alisema ya kwamba yeye mwenyewe anajisifia katika udhaifu, maana neema ya Mwenyezi Mungu ipo pamoja naye. Neema hii ya Mwenyezi Mungu inatutosha kwa sababu palipo na neema hatakuwa na shida, hatakuwa na magumu, hatakuwa na chochote kile, hatakuwa na vita. Palipo na neema ya Mwenyezi Mungu mambo yote yatakuwa mazuri. Hii neema ya Mwenyezi Mungu ikiwepo juu yetu, maana mitume Paulo alisema ya kwamba akiambia kanisa la Wakorintho aliwaambia neema ya Bwana iwatoshe, neema ya Bwana iwe juu yenu, Maana hiyo neema ukiwa nayo katika mambo yaliyo mabaya, magumu, mazito, neema ukiwa nayo, haya mambo utayaona, haya mambo utaweza kuyafikiria, na utaweza kusimama uketi chini useme ya kwamba mimi nimepigwa vita. Hapana, utasema ya kwamba hakika najua ya kwamba Mungu amenisaidia, maana neema yake i juu yangu, neema yake i pamoja nami. Hivyo ni kusema ya kwamba sisi tulio wa Kristo na wale ambao pia si wa Kristo, wale wengine wote wa dini zote ambao wanatazama Undugu TV, omba ili Mungu neema yake iwe juu yako, maana neema ikiwa juu yako utaringia katika udhaifu. Neema udhaifu walio nao hauwezi ukauelewa. Wengine wako na neema nyingi, hata kama ako na magumu ameyapitia katika boma lake hauwezi jua, kwa sababu neema imemtosha. Mtume Paulo aliwaambia wa Korintho wasimame na kusema ya kwamba hiyo neema ikiwa imewatosha, alisema huo mstari wa 10. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli. Apendezwa na udhaifu kwa sababu neema anayo. Udhaifu huo aliokuwa nao, Mungu alikuwa pamoja naye. Na kwa sababu Mtume Paulo pia alikuwa na udhaifu wake, lakini alijua akiwa na neema, udhaifu hautaweza kushinda neema, neema itashinda udhaifu. Unajua kuna wengine wamepewa neema nyingi sana, kwa sababu hata unaweza pata mtu amepitia magumu asubuhi, alipolala alilala na magumu katika familia yake, lakini anapoamka na anapotembea hauwezi jua, kwa sababu neema aliyo nayo imefunika hayo maudhaifu yote. Neema aliyo nayo imefunika mambo mazito. Neema aliyo nayo imefunika na hata mapito ambayo ameyapitia. Neema imefunika, alisema imefunika ufidhuli, imefunika misiba, imefunika hadha, imefunika shida. Kuna wengine wanazo shida nyingi sana, lakini hauwezi jua. Sijui kama ushawahi kukutana na mtu mwenye ako na shida. Unakutana na mtu, kusema ukweli, unaangalia unaona fulani kweli ako na shida, lakini kwa sababu ako na neema, hiyo shida imefunikwa. Neema imefunika shida. Ni ombi langu mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, omba neema ikufunike. Maanake mwimbaji alisema naomba neema inibebe na ivunje sheria, kwa sababu neema ikikubeba hata itavunja sheria. Mambo yale yote ulioendewa kinyume na watu wa kwenu, neema itafunika. Wale watu ambao wanakutendea mabaya, neema ikifunika, kwa sababu ikikufunika na ikikubeba itavunja hizo sheria ambazo waliziweka. Kuna wengine waliwekewa mambo wasije wakapata mambo mazuri, wasije wakafaulu katika maisha yao, lakini Mwenyezi Mungu akitupa neema utashinda. Mwenyezi Mungu akisimama na wewe atakupa neema, neema ya ajabu, na hiyo neema ikikubeba itavunja sheria zote, itaharibu kila mipango yote ya mwovu shetani, itaharibu kila mipango yote ambayo ibilisi amekupangia, ambayo kikao cha shetani kimeketi chini ili kikumalize. Kuna wengine hata wamepangiwa kumalizwa hata familia zao, lakini kwa ajili ya neema Mungu amewazidia, kwa ajili ya neema Mungu amewapigania. Hata mimi mwenyewe huwa naomba kila siku neema inibebe, hata nijapopata mambo magumu yapo mbele zangu, naomba Mungu anipe neema. Hilo ni jambo ambalo ni ombi hata lako wewe mwenyewe uliye pale chini. Kuna wengine wanaishi maisha ya chini kabisa, mpaka anauliza kwani hapa kwangu ndiko shida iliweza kupandwa? Hakuna shida ilipandwa kwako, but neema ikikubeba, hawa watoto ulio nao watakusaidia, hawa watoto ulio nao watakuinua. Sijui kama ushaona familia ambazo ni za chini sana, lakini watoto wanasaidiwa na Mwenyezi Mungu, neema inakuwa juu yao, wanamaliza masomo. Hata karo ikiongezeka ya shule, omba Mungu akupe neema ikubebe na atakutafutia tu, hakuna kitu ambacho kitakushinda. Bwana aweze kulibariki neno lake na akaweze kutusaidia ili neema yake ikatuzidie kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya mapito ambayo tunayapata katika familia. Cheni tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neno lako ambalo ulitaka ili asubuhi ya leo tukajifunze. Tumejifunza kuhusu neema. Mpendwa mtazamaji wa Udugu anayetutazama siku ya leo, acha Baba ukamkumbushe ya kwamba neema yako i juu yake. Ajapopatwa na maudhaifu, mambo mazito, magumu na hata shida, mkumbushe ya kwamba neema yako i pamoja naye.
Tuombe ili Mungu atupe neema sisi wote mchana na usiku, na neema ikiwa juu yetu, mambo yale mengine yote yatakuwa mazuri, yatakuwa shwari. Mungu tukumbuke asubuhi ya leo. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen.
Neema yatosha. Hakika neema ikikutosha itakuongea. Neema ya Mwenyezi Mungu ikikufunika, hakika kweli kabisa, ikikutosha mambo yako yanakuwa sawa. Hata shetani akupangie yapi, neema ya Mwenyezi Mungu ikikufunika, ukisema kwamba imetosha, imetosha. Yaani neema inakutangulia, neema inakuongea, inakupigania. Neema inaweza fanya kazi hata katika vikao vya watu ambao wanakupangia mabaya. Inafanya kazi. Wanafika mahali wanasema kwamba hapa hatuendelei. Wanafika mahali wanainua mikono. Wanafika mahali wanaanza hata na wao kupigana wao wenyewe. Maana yule ambaye anaongelewa pale, mipango inawekwa pale, neema imemfunika, neema inamuongelelea. Neema ikikutosha. Paulo hapa akaweza na kusema kwamba, yani maana alijua ni kweli kabisa ameweza na kumfanyia Mungu kazi, asije akajisifu sana. Shetani akaweza na kumwekea mwiba pale, shetani akawa anampinga na akawa anaomba mara tatu, akawa anaomba Mwenyezi Mungu ule mwiba ukaweza na kutoka, lakini Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba hapana, lakini kile ambacho nitaweza na kukupea, maana ule mwiba siwezi nikautoa, ni kwamba ni neema. Na hapa neno likasema kwamba naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Yaani katika ule udhaifu, ule mwiba ambao unamsumbua, Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba neema itakutosha. Na katika ule udhaifu hapo neema inaweza kufunika. Mtazamaji wangu, jitamkie na uombe Mwenyezi Mungu neema yake ikakufunike. Hakika ukitembea na neema, hata wale ambao watakuwa wanakuona wanaona tu mtu ambaye yani amefunikwa na neema ya Mwenyezi Mungu. Ndio sababu unafika wakati mwingine unaweza kuwa hata kwako hauna kitu, unaweza kuwa unatembea tu na huna hata pesa, lakini mtu mwingine akikuona hapa kando anaona mtu ambaye amebarikiwa na kila kitu, anaona mtu ambaye ana meta meta tu, mtu ambaye huyu nikimuitisha hiki ataweza na kunipia, na hakika kwako unajua hauna, lakini neema imekufunika mpaka ya utajiri, imekufunika tu. Watu wanakuangalia hivyo wanasema kwamba wow, huyu wacha nifanye ile kazi ile huwa anafanyia Mwenyezi Mungu, maana nikimwangalia naona mtu ambaye amebarikiwa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya neema. Omba Mwenyezi Mungu akakufunike na neema, hata akafunike neema, akakufunike na neema katika familia yako, akaifunike tu na neema, akafunike kazi yako na neema. Wakati ambapo shetani atainuka pale, Mwenyezi Mungu anasema neema imetosha, huyu ni wangu. Huo udhaifu ambao unaona, neema imefunika, imetosha. Bwana na atuneemishie neema yake, maana ikiwa juu yetu shetani hatatuweza. Ninakutakia siku njema, Mwenyezi Mungu na akubariki, neema yake ikutoshe katika kila hali. Yote ambayo unaweza kuwa unayapitia, neema ya Mwenyezi Mungu ikakutoshe. Kwa ndugu zetu ambao wanaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo, ninawatakia ibada iliyojaa baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe. Bye bye.